Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa wale wote wanaofuatilia kalenda zetu za Al-Hilal, kalenda za Al-Hilal, kalenda ya Jumamosi ambayo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2023 sawia na tarehe 13 mwezi wa 7 Rajab mwaka 1444, tulitoa kalenda. Katika kalenda yetu ya Jumamosi tumeweka maneno ama ujumbe wa Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi, al-Imam al-Hafidh Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambapo tulitumia maneno aliyoyaweka katika kitabu chake Saidul Khatir, kitabu chake Saidul Khatir safha ya 491 kwa chapa ya Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, tabaa ya kwanza ambayo ni tabaa ya mwaka 1992 sawia na mwaka 1412, mwaka 1412 tabaa ya kwanza, chapa ya Darul Kutub Al-Ilmiya Beirut Lubnan. Tumeweka maneno ambayo ameyaweka Imam rahmatullahi ta'ala alayhi katika safha ya 491 alipokuwa akitaja katika faslun fi muasharati zawjiyya asasuha almahabba, almuashara zawjiyya asasuha almahabba, ambayo ni faslu ya 396. Kuna baadhi ya ndugu zetu wametutaka tuweze kuyaweka wazi haya maneno na kuyasharehesha kwa faida, wakafaidika. Tukaonelea turekodi ujumbe kama vile huu, huenda wote watafaidika. Maneno menyewe ni maneno ambayo ameyasema Imam rahmatullahi ta'ala alayhi alivyosema, yanbaghi lilaqil an yatakhayyara imra'atan saliha min baitin salihin yaghlibu alayha alfaqru litara ma ya'tiha bihi kathiran waliyatazawaja man yuqaribuhu fi sin. Situlishia litara ma ya'tiha bihi kathiran, lakini maneno yake yameendelea kwa faida, tutayasoma yote kuwasherehesha. Asema Imamu rahmatullah ta'ala alayhi, inampasa mtu mwenye akili, inatakiwa kwa mtu mwenye akili achague mwanamke mwema anayetoka katika nyumba njema, maanake nyumba ambayo ina malezi mema ya dini ya Kiislamu. Na haya maneno yana asili katika qiyas cha maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema tunkahu almar'atu li arba'in, akataja li jamaliha wa li maliha wa li hasabiha, akatwambia walidiniha, akasema fadhfar bidhati dini taribat yadak, idhfar bidhati din taribat yadak, chagua mwanamke mwenye dini. Kwa hivyo tunaposema almar'a saliha, manake ni mwanamke mwenye dini. Almar'a saliha, mwanamke mwenye dini ambaye anatoka katika nyumba saliha. Mara nyingi familia ilivyo ndiyo tafsiri ya yani mababa ama mama ndiyo tafsiri ya watoto wao, na ndio maana mtaona katika historia ya Maryam, mama yake na Isa alayhi salam, baada ya kufikiwa, baada ya kuwa na mtoto, watu wakaanza kumuuliza unamtoa wapi huyu mtoto, ilhali makana abuki mraa sawin, hakuwa babako ni mtu muovu, wa makanat ummuki baghiya, na mamako hakuwa ni baghiya. Baghiya ni wale wanawake ambao sharmuta sio wanawake malaya, wanawake makurumbembe. Falidhalika familia njema inaakisi wale watoto. Yani utapomuona baba ni mustaqim, utapomuona mama ni mustaqima, utapomuona kaka ni mustaqima, ndugu wa familia ni mustaqim, ni nadir sana kukuta watoto mabanati wa familia ile wakawa ni wabaya. Falidhalika japokuwa yaweza ikatokea, lakini mara nyingi watoto wakiwa wabaya, familia ikiwa ni chafu, lazima na watoto pia watakuwa wachafu. Falidhalika aliposema muallif rahmatullah ta'ala alayhi, min baitin salihin, kutoka katika familia ya watu wema, familia njema, maana yule mtoto awe anatoka katika familia njema. Lakini yaghlibu alaiha alfaqr, familia ambayo inaghilibiwa na ufakiri, ama huyu mtoto anaghilibiwa na ufakiri, manake ufakiri uko mbele yake, ana ufakiri, si mwanamke ambaye anajitosheleza sana na mali zake, bali ni mwanamke fakiri anayehitajia, lakini ni mwanamke mwenye dini.
Mwanamke mwenye dini na nyumba yake ina dini, lakini ni mafakiri. Shanifahamu, na yeye pia hali yake ni fakiri. Kwa maneno haya, mmoja katika ulama asema katika ni moja ni katika hadithu al-Qudsi, japokuwa sijafuatilia siha yake, aliposema Allah, wa inna min ibadi man la yuslihuhum illa al-faqr, kuna katika waja wangu ambao wao hawawi sawa na kuwa na istiqama katika dini yao ila wakiwa katika hali zao za ufakiri. Ma yuslihuhum illa al-faqr walau aghnaytuhum labaghaw wa fasadu, lau kama nitawaneemesha na kuwapatia riziki na mali nyingi, wanaweza wakafanya ufisadi na wakafanya uovu. Falidhalika, hawa ni watu ambao Allah jalla jalaluhu amewatoshelezesha na ufakiri. Ukiona Allah kakutoshelezesha na ufakiri ama na utajiri na ukawa unaendelea na hali yako ulionayo, basi wewe ni mmoja katika watu wema, na ni mmoja, hiyo ni neema ambayo Allah tabaraka wa taala, kwa sababu neema kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullah taala alayhi, hiya kullu atiya tuqarribuka ila Allah, ni kile kile ulichopatiwa cha kukaribisha kwa Allah tabaraka wa taala, hiyo ni neema. Kwa kama ufakiri kwako kukaribisha kwa Allah, hiyo kwako ni neema. Sasa aliposema hai familia imezidiwa na ufakiri, maanake ni familia ya watu duni, lakini mwisho akasema litara ma yatiha bihi kathiran, ili huyu mwanamke aone kila kitachomwijia ni kingi. Huyu mwanamke ni mwema, tizama, huyu mwanamke ni mwema, anatoka katika familia ya watu wema, manake yeye mwenyewe ni mwema, familia yake ni njema, lakini alikuwa ni fakiri. Sikiliza, alikuwa ni fakiri, ila ni mwema na familia yake ni njema. Ukishamuoa wewe binti wa mfano huyu, binti wa mfano huyu ambaye ametoka kwenye familia ya kifakiri, lakini familia yenye dini na yeye mwenyewe ana dini, ataona kila kinachomjia ni kingi. Kwanza atakitizamia kwamba ni neema ya Allah tabaraka wa taala, Allah amemneemesha, atahimidi na atashukuru. Lakini ikiwa kama ni kichache, pengine ni kichache, ataona pia ni kadari ya Allah tabaraka wa taala, amenipatia, kuna wenzangu hajawapatia mfano hiki. Lakini inawezekana yeye hakuwahi kushika hata hicho anachompatia ndo kingi kuliko vote ambavyo ashawahi kuwa navyo. Shanifahamu eh? Huyu ukimpatia kile ambacho anampatia wewe ataona ni kingi zaidi. Alikuwa nyumbani kwao labda kwa siku anakula mara moja, wewe kwako anakuja kula kwa siku mara mbili ama kwa siku mara tatu, ataona kwake neema kubwa sana. Kidogo nyumbani kuna maziwa, kidogo kuna hiki, kidogo nyumbani kwao kwa hamna kama vile hivyo. Kwa hivyo kwake hiyo ni neema, aona ni kingi. Kwa hiyo akatwambia tuoe wanawake kama vile ambao watoka katika familia za kifakiri, kile tunachowapatia wataona kwetu ni kingi. Ukimpatia kidogo ataona ni kingi. Ni tofauti na mwanamke ambaye yawezekana akawa na dini, yawezekana ametoka kwenye familia yenye dini, lakini kwa sababu kila anachopatiwa nyumbani kwao alikuwa ni kikubwa kuliko anachompatia wewe, hata akipimisha kwa kile anachompatia wewe haoni kuwa ni kikubwa kuliko kile ambacho amepatiwa kutoka nyumbani kwao. Katika hadith, kuna hadithi moja ndefu inaitwa hadithu Ummu Zar'i. Ni hadithi nzuri sana ambayo walikusanya wanawake kadhaa. Hadithi hii Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa amekaa na Bibi Aisha, Bibi Aisha akawa anamuelezea hadithi hii, akaja akataja habari ya Ummu Zar'i. Ummu Zar'i ni mwanamke katika wale wanawake 12 ambao walikaa katika zama za jahiliya, wakaambizana kila mmoja ataje mapungufu ya mume wake na habari za nyumbani kwake. Watu wengi wakaanza kutaja, huyu kaanza zauji ya sijui kadha kadha, zauji kaliltihama, kila mmoja akataja. Akaja Ummu Zar'i akataja historia ya mume wake Abu Zar'i, jinsi alivyomuoa. Akasema Abu Zar'i amenitoa katika familia ya watu waliokuwa duni, watu waliokuwa ambao hawana kipato, watu walikuwa hawana chochote, akanipelekea fajalani fi ahli sairin wa atitin wa daithin wa munnaqi, akanipeleka kwa watu ambao wanafuga mifugo mingi, watu ambao wanamiliki mazao mengi, watu wenye uwezo. Faindahu aqulu wala uqabbahu wa arqudu faatasabbahu, maneno ambayo ameyataja Ummu Zar'i. Akasema kwamba nakaa kwa Abu Zar'i na amani. Kwa ufupi wa maneno ya Ummu Zar'i ni kwamba alitolewa katika familia ya kifakiri akawekwa kwenye familia ya kitajiri mno. Sasa Ummu Zar'i baada ya hapo akaja akapatiwa talaka, akapewa talaka na Abu Zar'i ambaye alikuwa ni mwanaume mwenye mali na kila kitu.
Akaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Huyu mwanaume tizama alivyokuja kumsifia, akasema fatazawwajani ba'dahu rajulan sariya rakiba sharia, kama sio hivyo, wa a'tani kulla shay'in zawjan, nikaolewa baada yake na mwanaume ambaye alikuwa ni mwanaume mwenye heshima, mwanaume mtukufu, akanipatia kila kitu ambacho anastahiki mke kupatiwa. Faqala li kuli umma zar'in, kula ewe mama Zar'i, wamiri ahlaki, na chukua vyote uvitakavyo, waatihi ahlaki, wapatie watu wako na majirani zako utakaowataka. Huyu mke mume wa pili sasa amwambia hivyo. Lakini sikiliza Ummu Zar'i alipokuja kusema, qala fa wallahi law jama'tu ma a'tanihi ma balagha asgharu aniyati Abi Dhar, wallahi lau nikakusanya yote alionipatia huyu mume wa pili hayafikii kichache alichonipatia Abu Zar'i. Kwa hivyo waona jinsi kwa kule mwanzo kasema kwamba ametolewa kwenye familia ya kifakiri, lakini maisha aliyoishi kwa Abu Zar'i, maisha ya taraf, maisha ya kheri, maisha ya baraka, maisha ya mali nyingi, mpaka alipokuja kukutana na wanaume wengine, japokuwa wana mali pia, akapewa kila kitu, lakini akaona ni kichache kuliko kile ambacho alikuwa akikichukua kwa mume wake wa mwanzo. Sasa hii ndo hali halisi ya hata huyu familia. Kwa hiyo binti akiwa ametoka kwenye familia ya kitajiri, hawezi yani, anaweza ikamzuia imani na nini, lakini ni tofauti na mwanamke ambaye ametoka katika familia ya umaskini, tofauti na mwanamke ambaye ametoka katika familia ya kimaskini. Kwa hivyo huwa ni ufupisho wa maneno ambayo tumeyataja katika kalenda yetu ya Jumamosi, katika kalenda yetu Al-Hilali. Lakini nimalizie maneno ambayo ameyasema Sheikh, asema waliyatazawaja man yuqaribu fi sin, vile vile amuoe mwanamke ambaye wanakaribiana katika miaka, yani usiwe umemzidi sana mwaka. Hii ni maneno ya Imam Ibn al-Jawzi rahmatullah ta'ala alayhi, akasema fa amma shaykh, ama akioa mtu mzima, ama mtu mzima, fa innahu idha tazawaja sabiyan adhaha, akimuoa mtoto mdogo sabiyan, kibinti kidogo, atakiudhi ama hicho kibinti kitamuudhi yeye. Yawezekana ukashindwa kumtimizia baadhi ya haki zake, wewe ni mzee na yule ni binti, bado damu yachemka, ama mambo mengine ya ubinti na udogo udogo, yawezekana. Asema warubama fajarat, yawezekana mwanamke huyu akafanya mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kiovu, kwa sababu ni katoto, au qatalatu, ama akamuoa pengine akamuua, ima kwa presha ama kwa lolote lile, au talaba talaq, au mwanamke akataka talaka kwa mumewe, wa huwa yuhibbuha fayataadha, ilhali huyu mwanaume anampenda mwanamke huyo. Sasa binti akataka talaka kutoka kwa huyu mbabu kwa sababu tu ni mbabu ama kwa sababu nyingine, ilhali yeye mwanaume bado anampenda. Falidhalika ushauri wake Imam Ibn al-Jauzi akatwambia watu wazima muoe watu wazima, watu ambao mnakaribiana nao umri, una miaka 45 au mwanamke mwenye miaka 30 kidogo nini, au so na miaka 45 hujakuwa mwanamke mwenye miaka 12, si haramu, lakini kwa mtizamo wa Sheikh. Hadha ikhtisar, tumeshiriki qadra al-imkan kwa maneno ambayo tuliyaandika wenyewe katika kalenda. Tumuomba Allah jalla jalaluhu ajalie iwe ni katika mizani ya mema yetu na mema yenu yaum al-qiyama. Akhukum fillah Abu Hana Abdurrashid bin Rashid Al-Hilali. Na tasjili hii nimeweza kuirekodi siku ya Jumamosi saa 4:40 usiku.